Nasema Harmonize ananipiga na bosi wake wananipiga pia, iko kwa video, wasidelete, ushaelewa? Ila
Najua unaweza ukawa hujui kwamba watu wa Kenya kidogo kuna changamoto za hapa na pale, yani ukaribu wako anaweza akachukulia advantage, especially Eric Omondi. Basi kipindi cha nyuma kidogo Harmonize alikuwa yuko booked, amekuwa booked huko nchini Kenya, basi akafanya show yake. Kumbe ule ukaribu wake na Eric Omondi, Eric Omondi aliuchukulia advantage, akaenda kwenye moja kati ya klabu. Katika klabu ile akawaambia kwamba Harmonize baada ya kutoka kwenye show ambayo amekuwa booked katika siku ya leo, basi mtambue kwamba atafika katika klabu hii pia. Kwa hiyo Eric Omondi alichukua pesa bila ya Harmonize kuweza basi kugundua. Kwa hiyo Harmonize amempa onyo akamwambia kwamba go this way next time, mpumzishe bouncer alafu ifanye kazi mwenyewe. Eric Omondi anajua nini ambacho kilitokea. Next time usijaribu kufanya ushenzi karibu yangu, yani usijaribu kufanya ushenzi wowote karibu yangu. Hiyo inamaanisha kwamba kipindi cha nyuma Harmonize kile ambacho alikifanya basi kilikuwa ni kitu ambacho ni cha kushangaza sana. Kwa hiyo watu wengi sana wamecheka, wabongo kina Haji Manara, kina Privadinho, kina Aristote, lakini kikubwa zaidi katika comment basi kija tena kikaibuka. Wakenya tena wakasema kwamba tunaomba basi tukupambanishe wewe na Khaligraph, maana unaanza kuwa na jeuri. Harmonize akasema kwamba let's go 1 million USD, yani milioni 1 USD ni kama bilioni 2 za Kitanzania ambazo ukijaribu kuzikonveti unapata kiasi hicho cha fedha, ambayo basi kwenye kiasi hicho cha fedha basi Harmonize ndo akakubali kwamba nitapigana kwenye kiasi hicho cha fedha. Eric Omondi ni picha ambazo zinaonekana kwamba akiwa amepigwa ngumi na kidevu chake kikiwa kimegandiana damu au kimevimba, na hapo Harmonize ni moja kati ya mtu ambaye alihusika katika jambo hilo, kwamba kuhakikisha kwamba hakuna mtu anacheza na biashara yake, kwa sababu alienda kuchukua pesa ambazo Harmonize ya kufanya makubaliano nao na wala wale watu wa klabu hakufanya nao, na mwisho wa siku Eric Omondi akawa ana reject na kukataa kwamba hakufanya kitu cha namna hiyo. Watu wa klabu wanasema hivi, Eric Omondi anasema hichi. Kwa hiyo mwisho wa siku Harmonize akampiga na kumpiga kwake, wakaenda kwa polisi, pelekana polisi, ile pesa ikabidi irudishwe kwa wale wamiliki wa klabu huko nchini Kenya. Basi mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu.